Woka, woka, woka chama chetu. Chama cha wamama, woka, woka chama chetu. Chama cha mabinti, woka, woka.
Lakini jambo jingine ningependa kusema, ni vizuri wote tuliopo hapa, kama unafanya biashara, epuka kuitumia fedha ikiwa mbichi. Mbichi kwa maana kwamba nimeuza, nimeenda nimeitumia. Hakuna rekodi yoyote inayonionyesha mimi nafanya biashara. Mwenzetu wa benki jana alitu si, na mimi kwangu nisikudanganye. Fanya biashara, ukimaliza biashara zichukue zile fedha, weka kwenye akaunti yako, kesho zitoe. Tayari benki inasoma kwamba alitumbukiza 200,000. Kwa hiyo hata nikienda kukopa mamilioni ya fedha wanasema kila siku hela 200,000 zilikuwa zinaingia. Hawatasema zilikuwa zinatoka siku iliyofuata, hamna hiyo. Lakini zilikuwa zinaingia. Lakini asilimia kubwa fedha tunazikusanya, tukizikusanya tunazitumia hapo hapo. Fedha tunazikusanya, hakuna kitabu chochote kinachoandikwa. Haitaweza kutusaidia. Naomba nisii sana. Ni vizuri tuanzishe vikundi, tuweke akiba. Ni vizuri kama unadaiwa maeneo matatu manne, epuka kuongeza deni jingine jipya. Komaa ulimalize lile deni lako katika namna ambayo itakusaidia kuliko kuhamisha deni kutoka kulia kulipeleka kushoto. Haitakusaidia. Jumatatu nilimpata rafiki hapa hapa baada ya kuongea Jumapili. Akanichukua tukaenda site. Ni mtu wa Mlima wa Moto. Huko tukapiga zetu, huko tukavuka mito na mabonde, tukaenda. Tukaenda kuangalia uwekezaji aliofanya. Anahitaji fedha za kuboresha biashara yake. Kwa tuliongea mambo mengi, lakini mwisho nikaanza kumuuliza, "He rafiki, sasa I see, kwanza hongera, unafanya kitu kizuri, umewekeza." Unajua mtu akiwa anafuga kuku 20,000 wa mayai, maana yake anatarajia ifike siku anaokota mayai 20,000 kila siku. Sio mradi mdogo. Lakini anataka kupata fedha zitakazomsaidia kwenda kwenye biashara ya kisasa zaidi. Sasa tukawa tunapiga story, namwambia okay, hivi usipoenda kwenye biashara ya kisasa zaidi, sijui kama unanielewa, ukabaki hivi hivi, unapoteza shilingi ngapi? Akasema no, hata kama nikipoteza siwezi kupoteza, isipokuwa kuku akitaga usiku akidondosha yai linaweza likaangukia kwenye kinyesi, na wateja wengi hawapendi mayai yakiwa nini? Machafu. Na mkumbuke mayai hauwezi kuyaosha. Kwa hiyo ni vizuri tukaweka kwenye. Nikamwambia okay, leo utaenda kukopa fedha milioni 200 kwa ajili ya kuweka mfumo wa kisasa. Hizi fedha zitalipwa na biashara gani? Huu mradi wa kuku itabidi ulipe wapi? Nikamwambia no, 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 no. Sikushauri. Unless uniambie kuanzia sasa mayai yaliyopo tutaanza kuwekeza, kila siku nitakuwa nawekeza 50,000, ili fedha hii ya 50,000 inakuja kutengeneza miundombinu ya kisasa ya haya mabanda mengine. Lakini nikope fedha ya kutengeneza sasa mabanda ya kuku wa nyama ambayo biashara hiyo sina. Sijui kama unanielewa hapa. Yani aanze, yani apate fedha za kuanza kuingiza chanzo kipya cha nini? Cha mapato, kuliko kuchukua deni kuingiza hii biashara itakayoifanya hii biashara. Yani unaipa biashara yako iendelee kuwa dhaifu. Nikamwambia no, sikushauri hii biashara ukope.
Sasa hii maana yake nini? Unauza maandazi na vitumbua. Anakopa 500,000, anasema kwa ajili ya biashara ya maandazi na nini? Uliza kwenye maandazi na vitumbua ameingiza shilingi ngapi? Hajaingiza hela kwenye maandazi na vitumbua. Bado ananunua unga kilo 2 na mafuta jioni na mkaa. Tupo pamoja? Zile fedha amefanyia mambo, lakini anailazimisha sasa biashara ya vitumbua ilipe lile nini? Unafikiri hilo deni litalipika? Sasa mimi kwangu niombe kwa kutoa hamasa. Angalia watu wako. Unajua hapa tulipo unaweza kusema, unajua namna gani utajitenga na watu. Wanasema nikitaka kuwa kwenye kikundi, nataka kuwa na kikundi ambacho tutaongea lugha inayofanyaje? Unajua kwa sababu gani? Kuna mtu yupo, mimi naitaga level ya kwanza. Unajua level ya kwanza, natafuta fedha kwa ajili ya kula, mtoto aende shule, nijenge kajumba kangu, nipate sehemu ya kulala au ninunue kiwanja. Hiyo ni level namba. Akivuka hapo anaenda level ya pili, sehemu ya kulala nayo, lakini ni kitu gani nitakifanya ili nipate kiniingizie nini kipato. Level ya pili. Na nikwambie ni ngumu sana kumweka mtu wa level ya kwanza na level ya pili wakakaa sehemu moja wakaongea lugha inayofanyaje? Kwa sababu wa level ya pili angetamani kuchukua hela aziingize kwenye mradi aone faida inapatikana. Huyu wa level ya kwanza akiona huyu anachukua milioni 10, jamani mnampa milioni 10, angalieni ni akiba zetu hizi, zinaweza zisirudi hizi, angalieni vizuri jamani, kweli atazirudisha? Yani huyo bado yupo level ya nini? Ya chini, yani ile. Afu unamkuta mtu wa level ya tatu, anambia kwani nini? Ana shida ya mkopo yeye. Huyu si tunamfahamu yeye. Okay. Andike barua, andika barua, fomu atajaza wiki ijayo. Mpeni milioni 20. Level ya tatu hiyo. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo ukiwa hapa ni lazima ujue kwamba I say level yangu ya kwanza nataka kuwa na nani? Level yangu ya pili nataka kuwa na nani? Level yangu ya tatu nataka kuwa na nani? Okay, tunatengeneza kikundi chetu. Jamani, ukija pale hatuhitaji mtu alipe cash. Kila mtu aandike checkbook, ata deposit fedha kwenye kikundi, kwenye account ya kikundi. Tukija pale utuletee tu slip. Ni level fulani, si level ile ya kutembea na cash mkononi. No. Sasa mkiwa hapa msifikiri wote tunatakiwa tuwe kwenye level hii. Nakumbuka nilivyokuwa naanza maisha, marafiki zangu wana uwezo afu mimi sina nini. Kumbuka appointment tunaenda kutana wapi? Serena, Kempinski. Sasa mimi naenda sina gari, wenzangu kila mtu anakuwa na nini. Kwa hiyo mmoja wapo akaniambia, sikiliza, una mambo mawili, ndani ya miezi 6 umenunua gari au toka kwenye hili group. Yaani ngoma hiyo unalazimishwa ufike level ambayo wewe kufanyaje? Nikamwambia sasa mimi level, anaambia njoo. Aise, kuna gari hapa inauzwa milioni 3,500,000. Hii inakufaa. Njoo ulipie. Oh, unajua hapa na cash milioni 2. Wewe njoo. Yaani unakuja pale, lipa, lipa. Na kuongezea milioni 1,500,000. Kumaliza, leta kadi. Itakaa hapa. Ukumbuke hii gari mimi ya kwangu. Usiponipa milioni 1,500,000 nikikuta barabarani nachukua gari yangu naenda kuifanyaje? Na uruhusiwi kwenda kuibadilisha mpaka umalize hela yangu. Sijui kama naeleweka. Kumbuka mimi nimetoa milioni 2, yeye ametoa milioni 1 na laki ngapi? Yaani unalazimishwa, na ndio maana mara nyingi nataka kusema usipende kuwa na rafiki ambayo mnalingana size. Hakufai. Piga chini. Kuwa na rafiki atakayekupa changamoto za kichwa.
Lakini ukiwa na rafiki zako wote level mnafahamiana vipi, fresh mambo vipi? Tunatoa shilingi ngapi ngapi? Msiweke 2000 jamani nyingi. Tuweke 1000 moja. Hiyo grupu haikufai, piga chini. Yaani lazima tuongee lugha tofauti. Mimi nawaitaga watu wengi kwamba usipokuwa maskini jeuri hautaweza kubadilika. Lazima. Yaani kwani Bishop alianza wapi? Hello. Kwani Bishop alianzaje? Si hivi hivi mwisho akaja kuwa nani? Sasa fata nyayo, usianze wivu. Hautafika. Majungu, unafiki, hautafika. Tupo pamoja? Kwani alianzaje ile? Hicho ndicho tunachotakiwa kufanya. Kwa sababu tukifanya hivyo itatusaidia. Niwapeni hamasa. Kama wewe ni kijana umevuka miaka 18, tafuta kikundi. Haijalishi wewe ni binti, hakuna thamani kubwa. Sijui Biblia inasemaje? Kama binti ukiolewa ukiwa tayari una nyumba na una gari, unafika pale, aise vipi fresh? Wote mnajumuisha mapato yakiwa wapi? Mezani. Kwa nini? Wanawake wengine wananyanyaswa kwa sababu mwanamume yupo juu, anamuona mwanamke kama hana mchango wowote katika familia. Wengine wananyanyasika kwa sababu hiyo. Kesho nayo ni siku, na bahati nzuri itakuwa na mambo mengi. Kumbukeni watu kupitia redio, nafikiri vitazaliwa vikundi zaidi ya 20. Sasa ninachojiuliza, kama kupitia redio vikundi vitazaliwa zaidi ya 20, nyinyi hapa hamuoni uhitaji? Mliopo hapa mnaosikiliza live mmeshalizika? Nimekutana na rafiki yangu mmoja, yeye kazi yake watoto wake wakiwa na shida, milioni 500,000, unawadekeza. Toka sasa hivi waambie kuanzia sasa hivi sitampa hela mtu, nitaanza kikundi, tunaanza kuwekeza. Utaki biashara ya pesa, mimi na wewe imeisha. Umeshavuka umri wa miaka 18, achana na mimi. Sasa jamani, mtu ana miaka 28, mama nipe hela. Hivi wewe, mi ukinikopesha mama yangu nitakurudishia kabisa hela ya mama? Nimrudishie? Hamnaga hiyo kitu. Mimi niwaombe kwamba kama tunaweza kufanya zawadi ni kuwaleta vijana kwenye vikundi wapambane. Nina familia ambazo Mbezi Beach na familia kama 5 au 6. Yaani mama alianza kikundi, matokeo yake akawaambia kuanzia sasa hivi njoeni. Mnaona nimekopa milioni 20. Sio kama wajiwezi, wanajiweza. Na wewe ukitaka anza. Na mtoto na yeye anaanza. Kwa hiyo wote sasa wamejikuta kila mtu akiwa na shida anakimbilia kwenye nini? Sio biashara, mama unajua na shida. Kwa sababu kila mtu anaona mwenzake anavyowekeza. Kwa hiyo mimi niwaombe tuliopo, tuna nafasi ya pekee kesho. Kama kuna watu watakuwa tayari wamejiunga kwenye vikundi, wamejichagua, kumbuka, tafuta watu unaowaamini. Tafuta watu ambao unawajua. Tafuta watu ambao mnaweza mkaongea lugha na mkaelewana. Tafuta watu ambao mkisema mnaweka 10,000, wote mnaweza kuweka shilingi ngapi? Ndio maana nasema ni vizuri ukasema hapana, kwenye 2,000 mimi sitaki, nitatafuta kikundi cha 5,000. Kwenye 5,000 sitaki, nitataka kikundi cha 10,000. Kwenye 10,000 sitaki, nataka kikundi cha, yani jipe mwenyewe ngazi unayotaka kufika. Kwa sababu ya nini? Humu ndani Binafsi nasema maendeleo bila ushindani hatuwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Maendeleo bila ushindani hatuwezi kufanyaje? Mimi nikupe changamoto, mtu ambaye unakaa kwenye nyumba ya urithi. Ile nyumba sio ya kwako, umerithi. Fikiri ni namna gani unatoka. Unayekaa unamwangalia baba yako na mama yako, yule ni binadamu. Fikiri ni namna gani unasimama wewe kama wewe. Unayekaa ukiwa na mikono yako miwili, mdomo wako, kichwa chako, akili timamu na miguu yako, unafikiri wakati wote wa kuombaomba. Ufikiri yule unayemuomba akifa, nani utamuomba? Nawashukuruni sana jioni ya leo, bado nipo. Kumbuka, ukiwa na swali, namba zangu za simu jana nilizisema, nitairudia tena. Usiogope kunipigia simu au kunitumia ujumbe kupitia 0754 77 58 37. Siku ya kesho nitakuwepo hapa kuanzia saa 3. Lakini ukitaka kuniwahi muda huo, naomba uombe appointment leo kwa mwenyekiti wa WOCA au kwa katibu au kwa mseminishaji, kiongozi wetu anaotuongoza hapa, ili kwa sababu nimeona kuna vikundi vitatu vimeshaomba appointment, bado nao tunawapangia muda. Kesho ni siku ya kujidai. Jumatatu sitarajii kama nitakuwa Dar es Salaam. Nawashukuruni sana, nawatakieni semina njema. Asante sana.